Trouble anywhere.
We should
We should never be discouraged.
take it to the Lord.
Take it to the Lord in prayer.
Can we find
Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share?
who we love? Jesus knows.
Jesus knows our every weakness.
Take it to the Lord.
Take it to the Lord in prayer.
Are we weak?
Are we weak and heavy laden?
Cumbered.
Covered with a load of care.
Precious Savior,
Precious Savior, still our refuge.
take it to the Lord.
Take it to the Lord in prayer.
Do your friends
Do your friends despise, forsake thee?
take it to the Lord?
Take it to the Lord in prayer.
In his arms,
In his arms he'll take and shield thee.
you will find.
You will find a comfort there.
Haleluya, Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa kutuleta pamoja tena Jumapili hii tukiwashiriana kuhusu yale yaliyomo na yale Bwana anaendelea kututendea tukiwa chini ya ulinzi na utawala wake. Jina langu ni Festus Gitonga. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa sababu ya yeye kunionekania na kuniokoa nikiwa kijana. Amenilinda kutoka wakati wa ujana na kunifikisha pahali nimefika, na pia namtumainia kumalizia safari nikiwa ndani yake. Langu tu ni kujiweka kwake na kumwomba anisafi niweze kuendelea na safari nikiwa mshindi na nimalizie nikiwa mshindi. Jina la Bwana liendelee kuhimidiwa. Nashukuru Bwana kwa sababu ya parokia hii ya Nairobi West ambako hii ibada inaendelea kupitia mitandao, na tunashukuru Bwana kwa communication department na viongozi wa kanisa wote kutuwezesha na kutuunganisha na njia hii, hasa wazee wa kanisa kule mko kupokea habari na kuipasa kwa waumini wenzetu, marafiki, ndugu na dada zetu. Twashukuru kwa haya yote. Pia nashukuru Bwana kwa mke wangu kuwa pamoja nami kila wakati ninapojiandaa na habari hizi ambazo Bwana anaendelea kutupatia kila wakati. Nashukuru Bwana maana neema yake yatufikisha pahali tumefika. Siku ya leo ninaona vile Bwana anaendelea akitufunulia siri zake kupitia Roho wake Mtakatifu. Tunene kuhusu jambo lililotokea ambalo linatuhusu hata sisi wakati huu, wakati Yeremia aliandika barua kwa wale walikuwa wamechukuliwa mateka wakapelekwa Babeli ama Babylon. Na basi mada yangu siku ya leo ni barua ya habari za kuaminika. Barua ya habari za kuaminika, ama kwa kifupi tu habari za kuaminika. Tuombe ili turudi kusoma neno. Baba, tunapofungua kitabu chako kukisoma, mafikira yetu Baba tuyaleta kwako ili mawazo yetu, maneno yetu yapate kibali mbele zako. Tutakaze ili Baba kibali hiki kituletee manufaa, tuweze kusikiliza na masikio yetu yaweze kupata ni nini unatuambia. Na kushukuru kwa hii mitandao ambao communication department yetu kiongozwa na Elder Jean imeweza kututambazia habari kila Jumapili na katikati ya wiki tunaendelea kupata hizi habari. Hatushukuru hili jambo kama za kawaida, ingawa ni wakati wa COVID na new things happening in a new way. We want to trust that Lord you are talking to us. Basi tunenee hata wakati wa asubuhi ya leo. Na nyenyekea ili Baba habari hii ikifikia watu wako waipokee na waipokee na njia ambayo Baba itawaletea baraka. Tunenee, twakuhitaji, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu, Na wale wote wananiangalia na kunisikia waseme amen, na ni amen. Basi somo letu linatoka kitabu cha Yeremia 29, mlango wa 29 mstari wa 4 hadi wa 14, na neno lasema hivi: Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka, niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli: jengeni nyumba, mukae ndani yake, kapandeni bustani, mukale matunda yake. Oeni wana, oeni wake, mukazae wana na binti. Kawaoezeni wake wana wenu, mukawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mukaongezeke huko, wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: manabii walio kati yenu na wabashiri wenu wasiwadanganye nyinyi, wala msisikilize ndoto zenu mnazozitosha. Kwa maana kwa jina langu hutahubiri neno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana hasema hivi: Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawaajia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, na ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, na nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nani nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya nyinyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowakufukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Hii ilikuwa barua. Tukiangalia maneno haya hapo nyuma, mambo ambayo ilikuwa imetendeka ni kwamba wakati ufalme wa Israeli ulivunjika baada ya Suleimani, ikawa vipande viwili, kipande ya Yuda chini. Wasiria walikuja wakachukua upande wa kaskazini na wakawapeleka mateka, na hawa hawakurudi maishani mwao yote. Hawa ndio wakati mwingine wanasemekana the lost 10 tribes of Israel, na wanakaa hawakujulikana waliko kujiweza kujileta pamoja kama hawa walipojileta. Miaka karibu 100 baadaye, Wababiloni nao wamekuja na wakaingia ndani ya Yuda wakawateka. Ukisoma unaambiwa walitekwa kwa sababu ya maovu yao. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 36 mstari wa 14 hadi 16 tunaharifiwa ya kwamba viongozi wa makuhani na viongozi wengine wote walimuasi Mungu, naye Mungu alikuja kuangalia na akafanya mambo ambayo alileta warnings. Early warnings, alikuwa anateta na anawaambia na anawaonya. Akasema alikuwa anatuma manabii wake akiamka kila asubuhi kuwaambia, akawatumia kuwaambia hii ni dhambi, hii njia sio mzuri. Inasemekana hawakusikiliza. Pia katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 80 wa 48 na hasa wa 64, wanasema vile kwamba msipofuata amri zangu kikamilifu mimi nitawatawanya. Kwa hivyo kulingana na Yeremia walitawanywa kwa sababu waliletewa habari ambayo hawakuiamini. Waliletewa onyo, usifanye hivi, usifanye lile lingine, lakini hawakutii. Na ikafika wakati basi wamechukuliwa mateka. Na ili wachukuliwe mateka walichukuliwa mara mbili. Mara ya kwanza mfalme alikuja Nebukadnezari akatuma jeshi lake, kwa sababu mfalme alikuwa amekataa, alikuwa ameanza kumlipa fidia ambayo ili asikuja kuvamiwa. Ikafika pahali akaona ni ngumu kufanya vile, basi walikuja kuchukua hiyo fidia. Walipokuja walichukua the top class, wale ambao ni watu mashuhuri, wakapelekwa Babiloni. Nao waliobaki na walio huko sasa, kabla ya mara ya pili ambao Nebukadnezar alituma jeshi kuja kuwafagia, kulikuwa na manabii wa uongo hapa. Yeremia mlango wa 28 unaleta habari ya kwamba kuna mmoja anaitwa Hanani alitabiri akasema hii mambo yote itakwisha kwa muda wa miaka 2. Na alitangaza haya mbele ya nabii Yeremia na mbele ya makuhani wengine waliobaki na watu wote waliokuwa kwa hekalu, na akawaambia, nawaambieni ni miaka 2 tu hii maneno yote kwisha, Babiloni kwisha, mambo yao kwisha, sisi tutarudi, wale watu watarudi. Yeremia akasikia neno la Bwana likimujia, kama akawaambia. Na basi akaandika barua kwa wale waliokuwa huko akawaambia, nawaambia hivi, kuna manabii wa uongo watakwambia ni hivi karibuni mambo likwisha, lakini nawatumia habari ya Mungu, nawaletea hii habari, hii barua. Ikatangazwa mbele ya watu wakiwa wameketi kusikiliza habari ambayo inaletwa. Ni kama wakati wa matangazo ndani ya kanisa, intimation time. Mtu anakuja analeta habari zile. Na habari ya hii barua ilikuwa inaenda kinyume na matarajio na matakwa yao. Matakwa yao walikuwa wameambiwa na manabii wa uongo ni miaka 2, kwa hivyo relax, 2 years mtakuwa mmerudi. Naye anakuja na kuambia si miaka 2, ni miaka 70. Unaona sasa kustuliwa kwa watu. Nao wakalipoambiwa ni miaka hiyo, labda walinungunika, labda walifanya lolote walilofanya, lakini anaambiwa sasa kaeni huku mupande mimea, kaeni huku muoe na muzae na muoze binti zenu na muwachagulie vijana wenu wake. Kaeni huku, hakuna haraka, ni miaka 70. Katika hiyo miaka 70 ombeeni hiyo mji ambao mmepelekwa ukae na amani, maana kukaa kwao kwa amani ni amani kwenu. Ni mimi Mungu nawapangia na najua mema yale nawapangia. These are the situation that they received the news. Wale waliamini waliyachukua yale maneno wakaanza kuyatekeleza. Na wakati wa kurudi baada ya miaka 70, the interesting thing ni kwamba kuna watu walikatalia huko, na kuna wale nao ambao hawajawahi fika Yerusalemu, walikuwa naadiwa na babu zao na baba zao ya kwamba kuna kule tulitoka, huko ndiko kwenu, wakati ukifika mtarudi huko. Na walirudi. Kuna wale walibaki kule, na kuna wale walirudi, na kuna wale walikufia huko huko. So katika hiyo hali ya mambo hayo, barua ilipoletwa ilitangazwa, na matokeo yake tukiangalia baadaye tunayaona. Nafasi kama hii basi inatuleta karibu na nyumbani na kujiuliza, umewahi kuwa na ndoto ya mambo unaotaka kufanya maishani haya, alafu ujikute pahali ukuwa unatarajia kwenda na ungetaka kwenda huko, lakini umejikuta uko huko huko, unapanga kwenda huko, ungependa kwenda huko, Lakini umejikuta uko huko, na basi unafanya nini katika jambo kama hilo? Hivi ndivyo walivyojikuta. Kuna mambo pale tunasema inahusu Waisraeli peke yao, maana miaka 70 kwetu haitakuwa 70. Lakini utajikuta katika hiyo hali hiyo ngumu ya maisha. Transition kutoka maisha yale ulikuwa umezoea, umepelekwa kule ulikuwa unataka kwenda, uko kule ungependa kwenda, lakini huko ndiko uko, na unaambiwa sasa, Kiingereza inasema vizuri, adjust now. Sasa ziweke tayari, maana mambo iko vivi na sivyo ulikuwa unatarajia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati ule. Bwana anasema hivi, ukisoma Methali 19 mstari wa 21, mipango ya mtu ni mingi sana, lakini kusudi la Mungu ndilo litatimia. Na kwa hivyo katika harakati za kujikuta kwa vimambo na jimambo ambayo huyaelewi, lakini umejikuta kule kule tu, unatakiwa kufanya nini? Kwa Kiingereza wakati mwingine it says, when uncertainty comes. Let me give you 2 or 3 examples. Ulikuwa unafanya kazi ukifikiria na kujinyima sana, wakati wa retire ndio utafurahia. Miaka imefika. Kwanza kama ni wale walikuwa na pesa inakatwa inaenda kwa NSSF, unakuta huko mapengo ya miezi kupelekwa. Ukienda kule ulikuwa unafanya kazi, walisema tulipeleka sijui zilienda wapi. Unaanza sasa kung'ang'ana na mambo ambayo hukungejua, ungefikiria. Na sasa umejikuta uko retire, adjusting. Mwaka umeenda, mwaka mwingine umeenda na hujapata retirement benefits. Na wewe uko pale. How do you adjust yourself to such situation? Ni kama unasomewa barua ya kuambiwa ulikuwa uanze kupokea malipo yako ukishatoka kwa kazi, mwaka mmoja, mwaka mbili, miaka tatu imeenda, hujapokea. Adjust now. Ulikuwa unafikiria wakati mmoja, wakati ulikuwa kijana mchichana, nikioa ndoa yangu itakuwa ile maridadi, nilee watoto intelligent, beautiful, handsome and what have you. Imefika pahali Mungu amechukua mwenzako. How do you adjust? Imefika pahali wale watoto unaitwa shule kila wakati ameiba, umeitwa shule kila wakati amegombana, umeitwa shule ni yeye alikuwa anapanga mgomo. What do you do in such a situation? Utafanya nini? Umejikuta ulikuwa unafikiria ndoa yako itakuwa ndio ya kielelezo kwa nyumba yenu, kielelezo kwa community, kielelezo kule unaabudu. Then all of a sudden divorce comes, mnaachana, mnatarakiana. Mambo kama haya ikikuja, unafanya nini? Maana ndiyo inakuta inakuzungusha kidogo, na barua inasomwa inasema imetendeka, na wewe sasa uko hapo unauliza na unajiuliza. Hata kama wale tu wamesoma, ulikuwa tu umalizie shule tu, COVID imekuja, plani zako ni kama zina yumba yumba sasa. Ama sasa kama ulikuwa umemaliza, mtu anakaa mwaka moja, miaka mbili, miaka tatu bila kazi ile ulikuwa unasoma, utarajie shahada uko naye ndio, lakini pahali ya kufanyisha hiyo shahada kazi hakuna. What do you do? Utafanya nini? Mambo kama haya yanatukuta, unajikuta kule huko unatarajia na ama kama tuseme tu ulikuwa unafikiria ukiwa ulijinyima mambo mingi, lakini ukifikiria kwamba nitatenga na nipange pesa zangu nikizeeka ndio nitaanza. Ulikosa kutumikia Mungu wakati ule ulikuwa ujana, ukifikiria utamtumikia unapostaafu. Ndugu zangu, katika zile kustaafu, magonjwa nayo imekuja imekutingiza. Ulikataa kula nyama ukiwa kijana, sasa meno imekataa. Ulikataa kufanya ile ulikuwa ufanye wakati ule, sasa huna nguvu ya kuyafanya tena. How do you adjust? Think about the health. You would be healthy, but then you are not able even to eat the very things that you are hoping that you are going to eat. What happens? Wakati imani yako inaanza kuyumba yumba, dhambi zilikuingia, Hata hukujua ziliingia namna gani. Unasemwa kwa kijiji, unasemwa kila pahali, huyu ndiye amefanya, huyu ndiye alifanya. Mambo mengine inafika mpaka mbele ya koti, halafu unajiuliza nilijipata huku namna gani? Katika hizi adjustment, hasa wakati huu wa COVID-19, nani anaweza kukueleza vizuri itakuwaje restriction hizi tumewekewa, lockdown ikitolewa? What do you think will happen? Unafikiriaje tunapoambiwa kanisani sasa mnaenda kwenda kukutana, itakuwaje? Kutravel. Now the airport is open. Tunataka kwenda. Who is clear on what will happen? Nani anajua economy itaenda namna gani? I want to tell you friends, it is time now when your dreams don't seem to work, three things that I'm presenting to you. Three things. Because this isolation we are seeing, with all the causes of fear and doubt, anger and stress, frustrations, tiredness ya kukaa pale, when these things are the way they are, I want to suggest to you, be like Habakkuk. Habakkuk alisema hivi, nitamwamini Mungu hata kama sielewi. Nitakuamini tu, amini Mungu hata kama uelewi. Hata ukiambiwa uko huko Babylon, hata uwe wakati gani na habari imekuja kama hiyo barua ilisema vile ulikuwa unafikiria ni miaka 2, ni miaka 70. Amini Mungu vile amesema hapa, niko na mipango inaweza chukua muda mrefu, mipango ya mambo mema sio mabaya. Mwamini hata kama uelewi, mwamini hata kama uyajui, umwamini tu. La pili, na kuomba sasa uvunje kuta zote zile ambazo umejiwekea wewe mwenyewe ama umewekewa na wengine. Kwanza vunja kuta zile umewekea Mungu asikufikie. Tubu kila aina ya dhambi, mwambie uko wazi na anza kumtumikia, si kungojea kanisa ifunguliwe ili umtumikie. Anza kumtumikia na uanze wakati huu. Na kama kuna pahali popote umeweka kuta katikati yako na marafiki, kuta katikati yako na jirani, kuta katikati yako na ndugu na dada wengine, ng'oa na uondoe. Maana Mungu anakunenea wakati kama huu. Manabii wa uongo wako, kama yule alikuwa anaambia watu ni miaka 2, kama yule anakwambia now is this system, go straight to the Lord, anza upya, tayarisha maisha upya. Hata wale walikuwa nataka kufunga ndoa ikafungiwa, go back to it ikifunguliwa. Endeleeni na maisha, maana Mungu anataka sasa tutembee naye. Lakini ondoa aina yoyote ya kuta ambayo umeweka ndani yako na watu wale wengine, ndani yako na mtu yule mwingine. Na ukubali ya kwamba mambo imebadilika. Ukubali umezeeka kama wewe ni mzee. Kubali hata masomo yale umesoma yanaweza kuwa haitakufikisha pale ulikuwa unataka kufika. Lakini uombe Mungu akuwezeshe kukubali, kuamini na kutembea na yeye. Why? That verse is so good for us. He has good plans. But remember, the choices you make and the actions that you take will also matter. Kumbuka, ukikataa kuvunja hizi kuta, ukikataa kumnyemelea yeye, basi itakuwa ngumu yeye kukuinulia yale ambayo amekuahidia. Pokea ile ambayo amekuahidia na tembea naye kama ndoto yako sasa, katika mazingira tofauti, katika maumbile tofauti na yale ulikuwa umezoea, ya kukaa nyumbani, ya kwenda kazini nusu nusu, ya kukosa biashara. Things have changed. Change with them. Don't lament. Wacha kulia tena. Kama ni soko, tafuta gari uende soko vile ulikuwa unaenda, bana kungojea kioski ifunguliwe. Hata iking'olewa sasa, biashara yako iendelee na inawili. Waliambiwa settle now and prosper, or settle and have your welfare. May the Lord have mercy on us now to think differently, act differently, uweze kupokea sasa mabadiliko imekuja na wewe mwenyewe. Hii ni barua ambayo iko na ujumbe wa kuaminika.
Ya kwamba mabadiliko imekuja na si ya muda mfupi, ni ya muda mrefu. Usifie katika hali ya wasiwasi. Tokea na nena ukisikia vile Bwana anakuongoza na kuombea neema yake. Na tuombe. Nenea watu wako Baba, wakuamini hata wakati mambo hayaonekani kama inatembea inavyotakikana. Ahadi zako ni za kweli, za kuaminika. Na tunapopata habari nyingine ambazo zinatustua, tusaidie to adjust, tusaidie kuendelea mbele. Tunenee twakuhitaji na bariki watu wako. Baba, tunashukuru kwa wale wana tune in kila wakati kusikiliza ni nini unasema. Wakisoma neno lako vile tumesoma, wape mwamsho wa mafikra na Roho wako Mtakatifu akiwaongoza waone ni nini unawanenea. Na yale tunajaribu kueleza, ikisikika vizuri utukufu ni wako, isiposikika Roho wako ni mtafsiri wa kuendeleza jambo. Twaomba Baba uendelee kutunenea na utembee pamoja nasi. Na sasa ndugu na dada katika Kristo, na wakabidhi mikononi mwake Mungu, enendeni na amani. Na amani ya Mungu ipitao akili zote ihifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo, muweze kumjua, muweze kumpenda na pia kumtumikia. Nazo baraka zake Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe pamoja nanyi na ziandamane nanyi sasa na hata milele, na tukubaliane. Amen, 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 amen.
Pokea sifa
Pokea sifa.
Bwana,
Bwana, pokea sifa.
jina lako
Jina lako litukuzwe.
Bwana,
Bwana, pokea sifa.
pokea sifa
Pokea sifa.
Bwana,
Bwana, pokea sifa.
jina lako Baba
Jina lako litukuzwe.
Bwana.
Bwana, pokea sifa.
Mataifa yote Baba yanakuinua wewe Mungu wetu,
Bwana, pokea sifa.
toka mioyoni mwetu twakupa utukufu Baba.
Bwana, pokea sifa.
Umetutendea yale yaliyo makuu sana Baba.
Bwana, pokea sifa.
Ufalme wako Baba waonekana kila twendako.
Bwana, pokea sifa.
Pokea sifa
Pokea sifa.
Bwana, wewe
Bwana, pokea sifa.
jina lako
Jina lako litukuzwe.
litukuzwe Bwana.
Bwana, pokea sifa.
Bwana, pokea sifa
Pokea sifa.
Bwana,
Bwana, pokea sifa.
jina lako, jina lako, jina lako litukuzwe
Jina lako litukuzwe.
Bwana.
Bwana, pokea sifa.
Bwana, pokea sifa.